Sabri Zamil Almendhry.
Ukienda kule Yemen ukakaa kwa mabedui kule utashangaa sana. Ndio maana mimi nasema nawahimiza wanafunzi, Allah akikujalia kwenda kusoma Yemen, nenda kasome kule, utajua kima ya hii dunia nini. Yaani wewe kukutana na wanafunzi wenzako kule watoka huko walikotoka, aweza tandika boksi akalala, habari ana mwambie huyu ni hafidhul Quran, amehifadhi Bukhari, amehifadhi Muslim, habari ana lala kwenye boksi. Akaambia hata ya chai bwana, ana kikombe, achukua ile chupa mineral water ikata vipande viwili, hantilie yangu hapa, tiliwa chai akinwa, akimaliza itupe mbali, maisha enda. Ukamwona mtu atoka mjini, kikombe achagua hiki kisiwezi kuna kwenye hiki, naweza kuna kwenye hiki. Aha. Kikija kile chakula kile hivi, nazoea pizza, nataka pizza mimi, nataka pizza. Allahu musta'an. Nenda kule ukajifundisha maisha, utajua kuna binadamu waishi kwa hali yoyote ile itakayokuwa mbele yake. Habari ana bora mambo yamuendea tu. Kile chakula kitakachokuwa mbele yake atakula, akimaliza kula huyo asonga mbele. Muulize mtu ambaye ashasoma Yemen, wajua kudam nini? Wajua kudam? Kudam ni kama scones hivi, juu imefanya ile green ile algae. Sasa mwapewa kule, wewe watoa zile green watupatupa, kisha katikati pale mbakia kidogo ilosalimika, ndio watoa waenda kula. Wewe hapa mkato ukianza, oh, usharibika utupe. Ni kweli yaweza kudhuru, sio? Wao habari hawana. Yani maisha simple tu, watu waishi. Hajui pasi, hadi sijui mambo kupigana pigana mapasi, hata habari anayo pasi. Kanzu aivaa utasema imetoka kwenye mdomo wa punda, imemenywa menywa ikatolewa, haivaa. Wewe sema mpaka uchoke. Imechanika kidogo, aishika mwenyewe ashona, ajuaje kushona? Basi aishika tu ifungane tu hivi isionyeshe, basi ndio ienda hivi. Watu waishi. Mswaki wake uko mfukoni, kila kitu chake kiko pale pale, yeye ndio yuishi. Atakapompata usingizi uko mbele atalala tu. Watu waishi watu walala hivi, waona kunguni wapita huku na huku. Jamaa akwambia kuna kunguni, sasa usiwache bwana, wala riziki zao, na mimi nalala shauri zao bwana. Kuna joto bwana, utakuwa na jasho, liache paka ile jasho litakuwa na jasho, mimi nalala hapa. Habari mtu wangu akipata tende kidogo ashakula. Yani nikwambie nini kuhusu maisha ya hao watu vile ya kusahali yani. Hakuna umeme, mtu yuaishi tu. Ikifika usiku kuna joto, hakuna umeme, enda kulala juu ya nyumba kule kwenye dari kule kuko wazi, enda yualala. Basi ndio ishi hivyo. Kishikwa na haja yuko mahali mbali, huyu aingia mwituni huko amaliza shughuli zake kisha yuarudi. Very simple life, ishi hivyo. Maisha ya vijana wa mjini yako complicated sana. Mafuta yake ya nyele mpaka anunue fulani ayaweke hapa, ana krimu za uso, ana sijui kitu gani, nguo zake mpaka apige pasi makini, sawa, yani kulingana na maisha yake anaoishi. Sasa mchukue huyu kisha umpeleke mahali, mpaka leo watu waoga na beseni vile, aona kama umemregesha nyuma sana. Amezoea kuoga na shawa, umemregesha nyuma, ataumwa na miguu, kuinama na kuenuka hii hawezi.